Habari mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara, na habari yetu ya kwanza inaeleza kwamba Waziri wa Maliasili na Utalii Jumanne Maghembe amewataka Watanzania kuwa wakarimu kwa watalii hasa pale wanapozunguka mitaani kufanya manunuzi ili kuweka mazingira rafiki yatakayowavutia watalii kuendelea kuja hapa nchini. Akifungua mkutano wa kimataifa wa siku mbili wa utalii jijini Dar es Salaam, Maghembe amesema watalii huwa wanaghasiwa kwa kufuatwa na watu wengi wanapohitaji kufanya manunuzi mitaani, hali ambayo haiwapendezi.
Hawatoki hotelini wakatoka wakanunua t-shirt za Tanzania, wakanunua chakula cha mama ntilie, wakanunua gauni, shati za Tanzania, na kwa hiyo matumizi yao wakiwa hapa nchini yatakuwa ni madogo sana, na hatutakuwa tumefikia yale malengo ya utalii ambayo tunayazungumzia. Wawe wakarimu kwa watalii, wasiwaibie mali zao, wasiwasukume wakati wanapokwenda huku kutafuta njia za kudokoa. Wawe marafiki na wawasaidie pale.
Kaimu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Profesa Elifasi Bisanda amesema soko la utalii duniani ni la ushindani, hivyo wadau wa utalii nchini wametakiwa kubuni vivutio vipya vya utalii ili kuweza kuvutia watalii wengi kuja hapa nchini.
Namna ambavyo ubunifu unaweza ukaleta chachu mpya katika utalii. Yaani ukibaki vile vile tu unavyoona biashara inaisha, lakini ukianza kuwa mbunifu unakuwa na kila wakati unakuwa na kitu kipya cha kuwaonyesha watu na kuwavutia watu kuja kuangalia.